Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Paula, anamuita baby uncle. Haya bwana, Juma Lokole pamoja na Paula ni watu ambao wanaonekana wanapendana sana, na Juma Lokole ni mtu ambaye anatumia nguvu zake kubwa sana kuhakikisha kwamba Paula haibiki, Paula hashambuliwi na watu. Juma Lokole yuko kimya. Paula akichokonoa tu kwa watu, basi kimbilio lake ni kwa Juma Lokole. Juma Lokole anapambana na waja, anapambana kweli kweli na waja kupitia page yake Instagram, mpaka waja wanaelewa mambo. Na watu wanasema pia kwamba kupitia Juma Lokole ndio kafanya hili penzi la Paula pamoja na Marioo mpaka leo kuwa ngaringari. Light kama asingekuwa Juma Lokole, huenda hili penzi lingekuwa halina nguvu yoyote mjini. So Juma Lokole na Paula wanapendana sana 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 sana. Kuna video yao hapa bwana ambayo imeweza kupostiwa, Juma Lokole ameiposti akiwa na Paula. Huyu akaja akasema leo napiga ruti balaa, leo napiga ruti balaa kwa Zari, kwa Lokole, naenda kwa Fantana, nataka kuona kwa Mange Kimambi, nakuja kwa Faiza Ali, narudi kwa Dazu, shemeji yake na shemeji yake Romeo. Yani ruti ni za hatari mno. So huyu hapa anasema na ruti nyingi kweli kweli za kutafuta umbea kwa Zari, kwa Juma Lokole, kwa Fantana, kwa Mange, kwa Faiza Ali, kwa Dazu. Akaja akasema kwamba unatoa ulimi na unatikisa kiuno. Anasema kwamba hatuki. Sijui maana gani. Akaja akasema Juma Lokole, wacha nikupende tu. Kwa sababu kwamba hapa Marioo hata aoni wivu yani, kwa sababu yuko na mwanamke mwenzie Paula. Do. Akaja akasema kwamba anaona wote wapo sawa. Kwa sababu kwamba Juma rudisha miwani ya Nicole, anasema uliochukua dukani kwake kule. Huyu akaja akasema pia kwamba ukimtoa kwa Marioo mpeleke kwa Jay Melody. Anasema kwamba na yeye zamu yake jamani. Anasema msio wabaguzi. Eti Juma Lokole akimtoa Marioo kwa akimtoa Paula kwa Marioo ampeleke kwa Jay Melody. Huyu akaja akasema true, baada ya Jay Melody turudi kwa Chinga tena. Huyu akaja akasema kwamba ila Juma Lokole wewe una nini lakini? Kwa sababu kwamba Juma Lokole wewe mwehu sana ise. Kwa sababu kwamba Juma Lokole mnamkosea sana huyo mtoto. Yaani mnamkosea tena sana. Huyu akaja akasema kwamba tumwachie mama yake avune alichokipanda. Kwa sababu kwamba ana utoto gani huyo? Wakina Lulu wameanza udangaji wakiwa na miaka mingapi? Acheni hizo bwana. Mbona wao wameanza zamani na hamuwasemi? Huyu akaja akasema kwenda huko, kwa sababu kwamba anko wake mtu kweli. Huyu akaja akasema bando linaisha alafu Insta ndo pananoga kweli kweli. Kwa sababu kwamba yule kule nyuma sio King Kiba kweli au ni macho yangu? Kwa sababu kwamba mwenyewe hapo si kwenye show yake ya Alikiba. Yakaja akasema kwamba aka Kajuma bwana huwa sikaelewi na kenyewe kanamtamani sana Paula hata kama kwamba hakana tu hela. Anasema kwamba kangesha kuwa naye maana sio kwa kujipendekeza hivyo kwake. Unaona bwana kwamba Juma Lokole itakuwa anamtaka Paula kwa sababu anajipendekeza sana kwa Paula. Jamani, nishawaambia sauti yangu kidogo haina kwaruza kwaruza, kwa hiyo tutajivumilia. Kwa sababu kwamba mrembo wa dunia yakaja akasema kwako labda, kwa sababu kwamba sasa hivi kwani nilisema ni kwako? Yakaja akasema ila watu, kwa sababu kwamba acheni malaya jamani, huyo anko mjue. Yakaja akasema pia mtu na anko wake. Yakaja akasema wanawake wakishajua mtu ni punga. Bwana eti huwa hawaogopi chochote. Kwa sababu kwamba hiyo ndo miwani uliiba kwa Nicole. Kwa sababu kwamba eti Juma Lokole kweli Paula unampenda, kwamba ila Juma Lokole eti kweli Paula unampenda na damu zimeendana. Kwa sababu kwamba liulimi lako likubwa kama la ng'ombe. Kwa sababu kwamba Juma Lokole umekuwa na mtoto msichana unamfanyia unachokifanya. Kwamba Juma Lokole ungekuwa na mtoto msichana ungemfanyia unachokifanya kwa Paula, ungefurahi. Anasema ama ni kwa sababu Kajala Masanja alishawaachia jamii mtoto, kila mtu ana hiari ya kumfanyia chochote. Naona bwana kwamba huyu hapa anamuuliza Juma Lokole Laiti kama angelikuwa na mtoto kama Paula, alafu yule mtoto akawa anafanyiwa kitu ambacho anamfanyia Paula, je, kingempendeza? Huyu akaja akasema kwamba mwizi wa miwani wewe, kwa sababu kwamba kama Fara Marioo hapatwi na wivu ana. Huyu akaja akasema Juma Lokole ana mlango wake. Huyu akaja akasema Juma Lokole jamani, kwa sababu kwamba huna madhara wewe, kwa sababu kwamba mbona unamramba mjomba wako, au ndo mjomba au ndo ujomba wa mjini nini? Kwa sababu kwamba huyo mtoto ni mzuri walai, wala sio dhihaka. Akaja akasema mtu na shoga yake, kwa sababu kwamba kumbe Paula alikuwepo kwa Ayra Starr na ndio maana Mimi Mars leo kajichatua. Mimi nilidhani kalewa, maana kujichatua mpaka kero. Kumbe Marioo alikuja na Paula halafu amsemi. Anasema nyie mapenzi shikamoo, sijamzoea vile Mimi Mars. Anasema kwamba mara aongee kama Cardi B, mara aongee kama Yemi Alade, yani ile basi yake. Ui, anasema sasa hivi ndo nimelipata jibu. Marioo leo ilikuwa siku ndefu sana. Siku ya madi, kwamba siku ya Madia X kujichatua. Anasema kule Zari Boss Lady na Diamond Platnumz, huku napo Mimi Mars na Marioo. Yakaja akasema kwamba una enjoy mwenyewe. Kwa sababu Juma Lokole unatoa ulimi kama nyoka, unataka kula mtu ni. Yakaja akasema yani jinsi ulivyokuwa na tabia za kike hata mi nisingeona wivu kabisa kwako. Kwa sababu kwamba kama mjomba Paula kapata. Yakaja akasema hiyo miwani ushalipia? Yakaja akasema kwamba mnaendana, ikiwezekana muoe. Yakaja mwingine akasema nasemaje, siku ya leo acha iishe tu. Mnajua kutukomesha wambea. Mimi nalala nimechoka jamani kwa sababu ya umbea wa leo. Hapa eti ni mtu na anko wake kula chuma hicho. Anasema kwamba watu mnakiona lakini haya bwana.